Simba dhidi ya Azam. Ukiwatazama hawa wawili wote, kila mmoja kwa sasa anaitazama Champions League. Hakuna namna ambavyo Simba anatamani ama hatamani yani akose Champions League ama akacheze shirikisho. Yes, kote ni CAF kwa sababu ana nafasi kubwa ya kumaliza kama top 4. Lakini wanatamani, kila mmoja anatamani amalize kwenye nafasi ya pili ama ya kwanza ambayo itamwezesha kwenda kucheza Champions League, kitu ambacho kesho tunaenda kushuhudia namna ambavyo timu zote hizi mbili zitapambana. Habari njema kwa upande wa Simba ni mwendelezo mzuri wa kikosi chao mbele ya kocha Juma Mgunda ambaye toka amekichukua nadhani amesare moja na bado ameonyesha uwezo mzuri kwenye kikosi, pamoja na kwamba amebadilisha sana aina ya uchezaji na aina ya wachezaji pia. Kwa maana anatumia vijana sasa hivi, ukitazama wanaamua matokeo ni vijana wadogo tu kina Balua, akina nani Karabaka, yani watu ambao walikuwa hawatumiki kwa kiasi kikubwa.
Vijana ambao walikuwa wapewi nafasi.
Yes, sasa hivi wanatumika kwa asilimia kubwa sana na wanaamua matokeo. Ndio maana kuna mtu akaibuka akasema Karabaka ama Balua na magoli mangapi? Mawili kama sikosei. Kitu kama hicho, mawili. Anasema ana namba nzuri kuliko Kibu Dennis ambaye yupo kwenye njia panda kwamba abaki asibaki. Umeona, na nilipita sehemu nikakuta bana imechapishwa taarifa na chombo kimoja kikubwa sana kisema kwamba bwana Kibu Dennis amesha saini mkataba wa miaka 2 Simba, na taarifa hiyo imeenea sana siku ya leo, lakini nikaona amecomment yule meneja wake Carlos akasema bana, hii taarifa yenu ni chonga, sio hiyo ni taarifa yenu sio sahihi. Hii taarifa haijakaa sawa, mlichokiandika sicho ambacho kipo. Kwa hiyo akawa amecomment pale. Sasa tukasema kama ni meneja wake amesema hivyo, pengine bado mambo hayajawa vizuri.
Bado Yes, hakuna lililowekwa sawa.
Hakuna ambalo limewekwa sawa, na ndiona upande wa pili wamethibitisha kupitia msemaji wao kwamba wameongea na mmoja na mzazi wao, mzazi wa Rastaman. Sasa sasa kama
Aha, walipokuwa Kigoma ni
sasa sijui kama ni Rastaman yeye au Rastaman huyu, maana akasema Rastaman.
Hawajasema jina.
Hawajasema jina na ujue Huwezi kuwashtaki.
Unawashtaki wapi?
Kwa hiyo wao walisema wameshaongea na mzazi wa Rastaman. Sasa haijulikani Rastaman huu ambaye wameongea naye. Kwa hiyo nadhani Simba kitu pekee ambacho kinaweza kikawa ni changamoto kwa upande wao ni wale wachezaji ambao nadhani wanaweza wakawa wanaendelea kukosekana, ikiwemo
Rastaman mwenyewe.
Rastaman mwenyewe ambaye licha ya kutoleta majibu kwa maana kutokufunga, lakini amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kikosi. Chama mechi nani adhabu itakuwa imeisha au bado mechi moja?
Hapana. Bado mechi moja.
Nadhani ndio hiyo eh. Mechi muhimu sana, unamkosa Chama mwamba wa Lusaka.
Lakini pia alikuwa na majeraha.
Alikuwa na majeraha pia. Unamkosa Mwamba, unamkosa Saido pia eh.
Saido.
Aisee, unamkosa Kibu Dennis, Henok alikuwepo mechi iliyopita.
50-50.
Yes, 50-50. Kwa hiyo inawezekana anaweza akawepo au asiwepo. Lakini changamoto ya wachezaji ambao wanaondoka mwishoni mwa msimu muda mwingine inakuwaga ni liwalo na liwe, si ndio?
Yes.
Inakuwaga liwalo na liwe. Kwa hiyo nadhani wanaweza wakamwamini Kennedy ama Hussein Kazi akaanza na Che Fondoh Malone. Kwa hiyo kwa upande wangu mi naona Azam wana advantage kubwa ya kuwa na kikosi chao kwa asilimia kubwa kikiwa tena kwenye mwendelezo mzuri wa kushinda mechi nyingi ikiwemo mechi ya dhidi ya Yanga walishinda, yes, umeona. Kwa hiyo wapo kwenye kidogo, wapo kwenye wakati mzuri Azam kulinganisha na Simba ambayo bado ipo kwenye kipindi cha mpito, kocha wa mpito, lakini kocha wa muda, lakini bado ina wachezaji wengi ambao ni majeruhi. Yes.
Lakini pia na wao wanamkosa mmoja kati ya wachezaji wao mahiri ambaye amekuwa akiwasurubu sana Simba mara kwa mara.
Prince Dube.
Yes.
Yes, lakini bado wana wachezaji ambao wamekuwa wakiamua matokeo. Wamekuwa kwenye wakati mzuri kina Kipre, Jibril, yes, Faisal, Wamekuwa na wakati mzuri sana. Yuko pia Ayub ambaye na yeye amekuwa kwenye wakati mzuri na ni mzuri kwenye hizi mechi kubwa. Anacheza vizuri. Bado Azam wana yani kiuhalisia wana kikosi ambacho kinaweza kikawa ni tishio mbele ya Simba.
Je, watarekebisha makosa kwenye kombe la Muungano?
Changamoto iko hapo kwamba Simba tena kipindi kile ilikuwa na majeruhi wengi kuliko hata sasa hivi. Na ilikuwa kwenye wakati mgumu kuliko hata sasa hivi wakati wanacheza kule Zanzibar kwenye kombe la Muungano. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba muda mwingine unyonge ama historia za timu huwa zinaendelea hata kama timu inakuwa ipo kwenye wakati mbaya. Unaweza ukaikuta Simba sasa, kipindi kile ilikuwa inapitia hali ambayo haieleweki kama ni nzima au sio nzuri, yani haieleweki Simba inachezaje, lakini ikikutana na vitimu inavikunguta ama inatoa sare. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ukubwa wake. Kwa hiyo kuhusiana na hilo nadhani Simba kupata matokeo ni swala tu ambalo inaweza likawa pia lipo kutokana na historia kwamba Simba bana ikikutana na Azam mambo huwa yanakuwa hivi. Na by the way, mentality ya wachezaji wote wa timu zote mbili itakuwa tofauti kwa sababu Azam wataingia na mentality kwamba wanaenda kucheza mechi kubwa, na hii ni tofauti na Muungano. Muungano yes ilikuwa ni issue ya ubingwa, lakini tukija kwenye hii mechi ni issue ambayo inazungumzia nafasi, alafu inazungumzia pesa nyingi kuliko hata zile za Muungano. Nafasi ya pili nadhani kuna mkwanja ambao ni mrefu kidogo. Alafu pia swala lingine ni swala la kwenda kucheza Champions League, ambapo ukifanikiwa kusogea mpaka hatua ya makundi unakuwa umeingiza pesa nyingi mara nyingi mara nyingi zaidi hata ile ambayo ungeipata kwenye Muungano ama wapi.
Lakini hapo hapo tukiongezea kwamba Azam inaingia akiwa na mtu ambaye anasaka
kiatu.
Kwa hiyo naye mwenyewe anaingia akiwa na Lazima nifanye
shauku. Afunge ili aongeze afikishe magoli 16. Yes. Kwa hiyo yako mengi sana kuhusiana na mchezo huu.
Wote wana magoli 15.
15 wote. Stefan nadhani ana goli moja la penalti, ambapo kwenye zile kanuni nilizoona zimechapishwa ni kwamba goli la penalti linapunguziwa alama. Kwa hiyo Aziz Ki ana goli moja la penalti, maana yake ili aweze kuchukua kiatu inabidi apambane sana achukue, afunge goli lingine, yani awe juu ya Faisal. Tofauti na hapo, labda kama Faisal atafunga goli la penalti, maana yake watakuwa wamefungana kwenye magoli ya penalti, alafu zitaangaliwa sasa vigezo vingine vya nani alifunga magoli mengi ugenini.